Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Amma baad, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli pendwa kabisa tukufu ya Alhidaya, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tupo katika mwezi mtukufu, mwezi wa Rajab. Kwa hiyo ni vizuri sasa kuusemea huo mwezi wa Rajab miongoni mwa fadhila na ubora unaopatikana ndani ya mwezi huu wa Rajab. Anasema kharaja min as-sahihaini min hadithi Abi Bakrata anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam khataba fi hijjati al-wadaa. Ameitoa hadithi kutoka katika sahihi mbili, Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, kutoka kwa Abi Bakrata kwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa khutba katika hija yake ya mwisho ambayo inajulikana kwa jina la Hijjatul Wadaa. Faqala fi khutbatihi, akasema Mtume katika khutba yake maneno yafuatayo. Amesema Mtume, inna zamana qad istadarat, hakika zama qad istadara kahaiatihi, zimeshazunguka zimeshakwenda zama, kahaiatihi, kama ilivyokuwa desturi yake. Yauma khalaqa Allahu samawati wal arda, siku ambayo Mwenyezi Mungu ameumba mbingu saba na ardhi. Akasema asanatu 12 shahran, mwezi una, yani mwaka una miezi 12. Minha arbaatun hurum, katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne ambayo ni mitukufu. Thalathun mutawaliyat, miezi mitatu katika hiyo minne, hiyo mitatu ni yenye kufuatana, ambayo ni Dhulqada wa Dhulhijja wal Muharram, nao ni mfunguo pili, mfunguo tatu na mfunguo nne. Wa Rajabu Mudhar alladhi baina Jumada wa Shaaban. Na Rajab Mudhar, Mtume ameita Mudhar hapa, ambao uko kati wa Jumada wa Shaaban. Asikia bwana, uko kati ya mfunguo tisa halafu na Shaabani. Wa dhakara alhadith, akaitaja hadithi yote. Na katika kueleza ubora wa mwezi huu Allah subhanahu wa ta'ala amesema, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yauma khalaqa Allahu yauma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurumun dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Hakika hesabu ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu ni 12 katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, fi kitabillah, yani katika lauhil mahfudh. Yauma khalaqa samawati wal arda, siku ambayo Mwenyezi Mungu ameumba mbingu saba na ardhi. Minha arbaatun hurum, katika hiyo miezi minne, katika hiyo miezi 12 minne ni mitukufu. Dhalika dinul qayyimu, hiyo ndiyo dini iliyosimama sawa sawa. Mwenyezi Mungu akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu ndani ya miezi hiyo nafsi zenu. Hapa ndio ninapopataka. Kwa nini Mwenyezi Mungu aseme msizidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi minne? Hii ni kuonyesha kwamba ndani ya miezi hiyo kuna ubora usiohesabika. Hapa Mwenyezi Mungu asema msizidhulumu nafsi zenu kwa kukaa bure bure katika miezi hiyo bila kufanya ibadati. Msizidhulumu nafsi zenu kwa kufanya maasi ya mbalimbali. Ndiyo maana kwamba msizidhulumu nafsi zenu hapa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hapa ametubainishia kwamba Ina maana yeye ndiyo aliyeumba hiyo miezi 12 na akaumba hiyo miezi minne, na anajua ubora unaopatikana katika miezi hiyo, mpaka amefikia kiasi kwamba asema msizidhulumu nafsi zenu kwa kulala bure, kwa kupoteza nyakati bure, bila kuleta adhkar, bila kusoma Qur'ani, bila kutoa sadaka, bila kufanya yale ambayo kwamba ni tabarruat, ni mambo ya kujitolea. Hapa ni kupoteza wakati bure. Kwa ndugu zangu, hapo ambayo utaja kueleza kwamba kuna nini katika mwezi huu. Ndio mmoja katika wanachuoni akasema, shahru Rajab miftahu ashhuri lkhairi wal baraka, mwezi wa Rajab ndio ufunguo wa miezi ya kheri na miezi ya baraka. Hapa anasema qala Abu Bakari al-Warraqi al-Balkhi, amesema huyu mwanachuoni Abu Bakari al-Warraqi al-Balkhi, shahru Rajabi shahru lizar'i. Mwezi wa Rajabu ndio mwezi wa kupandia. Wa shahru Shaaban shahru saqi lizar'i, na mwezi wa Shaabani ndio mwezi wa kunywesheleza yale mazao aliyoyapanda mtu katika mwezi wa Rajabu. Wa shahru Ramadhan shahru haswadi zar'i, na mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa mavuno sasa ya kuvuna yale mazao aliyoyapanda mtu wakati wa mwezi wa Rajabu. Na mwengine akasema mathalu shahri Rajabi mathalu rihi, mfano wa mwezi wa Rajabu ni mfano wa upepo. Wa mathalu Shaabani mathalu lghaim, na mfano wa Shaabani ndio mfano wa mawingu. Yaani sasa kuna jambo, kuna mvua yaja sasa, lakini huku nyuma ni dalili. Kwa hiyo kwa sababu kuna kuja jambo kubwa la Ramadhani, basi huu mwezi wa Rajabu ndio mwezi wa upepo, na mwezi wa Shaabani ndio mwezi wa mawingu. Wa mathalu Ramadhana, na mfano wa mwezi wa Ramadhani mathalu lqatri, ndio mfano wa mvua sasa, matone yanamwagika. Kwa hiyo kabla wewe hujafikiwa na Ramadhani, utengeneze mazingira huku nyuma katika miezi hii iliyofuatana huku, ili wewe Ramadhani ikukute ukiwa umesafika. Ndiyo hapa mwanachuoni mmoja huyu anasema katika beti zake, anasema baidh sahifataka saudaa fi rajabin biswalihi lamali lmunji min allahabi shahru haramin ata min ashhuri hurumin idha daa Allahu da'in fihi lam yakhib tuba liabdin zakka fihi lahu amalun fakaffa fihi anil fahshai waraibi. Anasemaje huyu mwanachuoni huyu mshairi? Anasema bayil sahifataka saudaa fi Rajab, zifanye nyeupe karatasi zako zilizo nyeusi kwa madhambi, yani zifanye zisafishe karatasi zako nyeusi ambazo umezichafua kwa weusi wa madhambi katika mwezi huu wa Rajabu, zisafishe. Uzisafishe kwa kitu gani? Biswalihil amali, kwa matendo mazuri, kwa matendo mema. Almunji minallahabi, yenye kuepusha minallahabi, na muwako wa moto. Shaharu haramin ata, mwezi mtukufu umekuja, min ashhuri hurumin, katika miezi mitukufu. Idha daa Allaha da'in fihi lam yakhib, pindi atakapoita mja kumuita Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi huo, lam yakhib, huyo hawezi kuruka utupu. Akimuita mtu katika mwezi huu kwa kumuita Allah kwa maombi, kwa kumwomba msamaha, hawezi kuruka utupu. Tuba liabdin zakka fihi lahu amal, kheri nyingi za mja ambaye ametakasa ndani ya mwezi huo matendo yake. Fakafa fihi anil fahshai waraibi, akazuia ndani ya mwezi huo anil fahsha, na machafu, waraibi, na mambo ya shakashaka, atakuwa amepata kheri nyingi. Kwa ndugu zangu, mwezi huu mtukufu wa Rajab tuupatie faida, kwa sababu sadaka yako utakayoitoa si kama sadaka ya miezi mingine.
Swaumu yako ya sunna unayoifunga si kama swaumu na thawabu zinazopatikana katika swaumu za miezi mingine. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo yanapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab.